Angalia kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 14 na mstari wa 20. Tutakuwa tunajifunza milango isiyo ya kawaida ya kibali. Milango isiyo ya kawaida ya kibali. Wangapi wanataka kutembea na kibali cha kimungu? Wangapi wanataka kutembea na milango ya kibali cha kimungu? Na siku ya leo utakuwa unaipokea neema ya kibali cha kimungu katika jina la Yesu. Nasema leo utakuwa unapokea kibali cha kimungu kisicho cha kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wow. Amen. Tuanze kwa kuangalia hayo maandiko. Nina vitu vingi vizuri vya kuonesha kwenye neno la Mungu. Naamini Mungu atatusaidia. Amen. Okay. Kwa wale ambao mnatufuatilia live online, naamini kabisa Mungu pia atakuwa anawahudumia mahali mlipo. Distance is not a barrier. Si ndio? Umbali sio kizuizi. Mungu atakuhudumia mahali ulipo. Angalia Yoshua sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 20. Basi asubuhi mtaletwa karibu nami kabila na kabila. Sasa ningependa nisome habari yote lakini nakimbizana na muda. Utasoma habari yote inahusiana na wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanaani. Sasa kuna wakati walikuwa wako mahali wamepiga camp pamoja na Yoshua. Maandiko nasema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa nani? Aliyeiba vyombo vya nyumba ya Mungu anaitwa nani? Akan. Maandiko nasema Akan akaiba vyombo vya nyumba ya Mungu. Alipoiba vyombo vya nyumba ya Mungu, wakaenda kupigana vita, wakapigwa. Walipopigwa, Mungu akawaambia kwamba kuna tatizo katikati yenu, na tatizo lilikuwa ni Akani aliyeiba vyombo vya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akavificha. Nao Mungu akawa amempa maelekezo Yoshua namna ya kufanya ili kuweza kumpata aliyeiba vyombo vya nyumba ya Mungu. Tuko pale pamoja? Tuko pale pamoja? Na hii ndio itakuwa kanuni ambayo alikuwa amekusudia kuifanya. Ilikuwa ni kumpitisha mtu mmoja mmoja ili kuweza kumpata aliyeiba. Wangapi amenielewa ninachoongea? Wangapi amenielewa ninachoongea? Kwa akatoa maelekezo hapa Yoshua, basi asubuhi mtaletwa karibu nami kabila kwa kabila. So hii ndio ilikuwa strategy kwamba itakapofika asubuhi, anawapa tangazo taifa la Israeli, asubuhi mtapita mbele yangu. Na katika kupita, maandiko nasema akaanza kuita kabila kwa kabila. Kumbuka ilikuwa makabila mangapi? 12. So akasema mtapita kabila kwa kabila, kisha itakuwa kabila ile atakayoitwaa Bwana itakaribia jamaa kwa jamaa, na jamaa ile atakayoitwaa Bwana itakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ile atakayoitwaa Bwana itakaribia mtu kwa mtu. Kwa hiyo akasema kwa sababu hatujui aliyeiba vyombo vya nyumba ya Mungu ni nani, akatoa strategy. Na hii strategy ilikuwa ni kwamba litapita kabila kwa kabila. So makabila yapo 12. So in case kwenye hiyo kabila ndo muhusika aliyeiba vitu vya nyumba ya Mungu anapatikana, maandiko yanasema utaichukua hiyo kabila, alafu yale makabila 11 yatakayokuwa yamebaki utayaacha. Tuko pamoja mpaka pale? Yes. Baadaye akasema endapo kwenye hiyo kabila sasa kutakuwa tayari ameeleweka ni nani aliyechukua, kwa mfano ni familia fulani au jamaa fulani kwenye Kwenye makabila kuna familia mbalimbali, kuna koo mbalimbali, si ndio? Mle ndani, si ndio? Akasema mtapitisha jamaa kwa jamaa. Maana kama kuna familia fulani ndani ya watoto wa Ruben, utachukua familia ya Ruben, utapitisha familia kwa familia. Baadaye utakuja familia kwa familia. Amen. Tunaelewana mpaka pale? Lengo ilikuwa ni kumtafuta ni nani aliyeiba. Tuko pamoja mpaka pale? Mstari wa 15. Tena itakuwa kwamba yeye atakayetwaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu, atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana na kwa sababu ametenda upumbavu katika Israeli. Basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila. Kabila ya Yuda ikatwaliwa. Maanake ndani ya kabila ya Yuda ndiko ambako mwizi alikuwa anafanya nini? Anapatikana. Wangapi anaelewa ninachoongea? Wow. Alafu anaendelea anasema, akazisogeza jamaa za Yuda, akatwaliwa jamaa ya Wazera. Aha. Ikapitishwa kabila kwa kabila mle ndani, ikaja koo kwa koo, ikatwaliwa koo ya Wazera. Tunaelewana mpaka pale? Amen. So wakati wanaendelea katika harakati za kumtafuta mwizi ni nani, kabila ya Wazera ikatwaliwa. Angalia, akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu, Zabdi akatwaliwa. So ikapitishwa familia kwa familia, familia ya Zabdi ikachukuliwa. Tunaelewana ninachoongea? Tutaelewana baadaye kitu gani nataka nikufundishe leo. Maandiko yanasema akawasogeza nyumba kwa nyumba, mmoja na mmoja, na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda akatwaliwa. So ilipopitishwa familia kwa familia, akachukuliwa nani? Akani. Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilotenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona baadaye Akani akafanya nini? Akatwaliwa. Kitu gani ambacho nataka nikufundishe siku ya leo kitageuza kabisa maisha yako? Leo kuna watu ambao Bwana atawatwaa. Nasema leo kuna watu ambao Bwana atawatwaa. Sema mimi nitakuwa mmojawapo. Sema tena mimi nitakuwa mmojawapo. Maandiko nasema wakati huu vyombo vya nyumba ya Mungu vilipokuwa vimeibiwa na taifa la Israeli linapigwa linapoenda vitani, maandiko yanasema Mungu akawapa strategy ya kumkamata mwizi. Sasa unisikilize kitu kimoja cha msingi sana. Sio tu kwamba Mungu ana strategy ya kumkamata mwizi, lakini pia Mungu ana strategy ya kumkamata aliyebeba baraka. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukaviangalia kwenye maandiko ukasema hiki kilikuwa applicable kwa watu waliokuwa wezi tu. Lakini Mungu pia kwenye familia kuna watu ambao amewabebesha baraka za taifa. Anapotaka kuwapata anapitisha koo kwa koo, familia kwa familia, nyumba kwa nyumba, ili ampate ni nani aliyebeba baraka. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Now, angalia wakati huu Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye ameiba vyombo vya nyumba ya Mungu. Anasema utapitisha kabila kwa kabila, baadaye utapitisha jamaa kwa jamaa au ukoo kwa ukoo, baadaye utapitisha familia kwa familia, baadaye utapitisha mtu kwa mtu. Imagine this is a strategy of God. Mungu anapotaka kumpata mtu atakayemtumia, listen to me, Mungu ana tabia ya kupitisha familia kwa familia, ukoo kwa ukoo, nyumba kwa nyumba. Hiyo ni strategy ya Mungu since then. Niwaambie ukweli, kuna familia ambazo ziko ordained kwenye hii taifa kwamba zitaongoza nchi. Uwe unakataa au ukubali. Kuna familia ambazo Mungu ameshazi ordain Kwamba hii familia itatawala Tanzania. Na amewapaka mafuta. Kuna watu ambao wamepakwa mafuta ya kuwa viongozi, sio kwenye serikali. Ukimweka kwenye taasisi anaweza kainyosha taasisi yako ikaenda. They have got such kind of anointing. Umeelewa ninachoongea? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Wangapi wanagundua kwenye moja ya mikoa ambayo imepakwa mafuta ya kichungaji na kitumishi ni Mbeya? Yes. Hayo ni moja ya maeneo yaliyopakwa mafuta. Watu wa Arusha, Mbeya kuna mafuta ya kichungaji. Arusha kuna mafuta ya kinabii na kitume. That is the truth. Yaani ukitaka upako wa kinabii, serious anointing, Arusha imepakwa mafuta. Yaani Arusha sio kwamba ipo tu, Arusha ina mafuta yake. Mafuta yake ni mafuta ya kinabii. Wangapi wananielewa? Na utakuta ukienda Arusha, makanisa ambayo yanatembea ni makanisa yenye mtembeo wa kinabii. Unanielewa ninachoongea? And the church must know it. Lazima pia kanisa lijue, kwa sababu kanisa lisipojua litashindwa kukubali kwamba kuna watu kwenye taifa wametengwa kuwa Walawi. Okay, Mungu ametuita wote, it is okay. Lakini kuna watu ambao Mungu amewapaka mafuta. Taifa la Israeli, Mungu alipaka mafuta kabila la Yuda kuwa wafalme. Aliwapaka Walawi mafuta kwamba watakuwa watumishi wa nyumba yake. So kulikuwa hakuna doubt, ukimkuta Haruni ni kuhani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Siku ya leo kuna watu mpo hapa, Mungu amewapaka mafuta kwenye vichwa vyenu na hamjui aina ya mafuta yaliyoko kichwani kwako. Leo utakapokuwa unapita kwenye mlango, Roho wa Bwana atakutwaa. Kuna eneo ambalo Mungu amekupaka mafuta. Kuna watu Mungu amewapaka mafuta kwenye biashara. Utagundua wakati unapita kwenye huo mlango, ghafla utakuta kuna mafuta yanamiminwa kwenye kichwa chako. Nasema siku ya leo hautabaki kawaida katika jina la Yesu. Nasema siku ya leo hautabaki kawaida kwa jina la Yesu. Nasema familia yako itatwaliwa. Utakapopita familia kwa familia, na wewe utatwaliwa katika jina la Yesu. Nasema wewe ni mbeba majibu ya familia yako, hautabaki kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema hautabaki kawaida katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Paza sauti, sema haleluya. Sema kichwa changu kimebeba mafuta. Sema kichwa changu kimebeba mafuta. Sema sitabaki kawaida. Sema sitabaki kawaida. Sema mimi na familia yangu hatutabaki kawaida. Sema mimi na ukoo wangu hatutabaki kawaida. Sema mimi nitatwaliwa kati ya familia yangu. Sema mimi nitatwaliwa. Sema hatutabaki maskini wakati mimi nipo. Sema hatutabaki kawaida wakati mimi nipo. Sema nitatokeza kama Gideone. Sema nitatokeza kama Gideone. Sema nitatokeza kama Daudi. Nitasaidia familia yangu, nitasaidia taifa langu. Sema mafuta ya Bwana yataanguka juu yangu. Paza sauti, sema haleluya. Paza sauti ya haleluya. Paza sauti ya haleluya. Nisikilize, Bwana na jambo na wewe. Hata kama familia yenu inaonekana ya kawaida, nasema Bwana na jambo na wewe. Hata kama umetoka kijijini, leo nakwambia kuna jambo linaenda kutokea. Tuko mwanzo wa mwaka, I'm telling you for sure, there is anointing in this house ambayo itaanguka juu yako, ambayo itakutenga mbali na umaskini kabisa. Piga kelele, sema haleluya. Kuna watu Bwana amewapaka mafuta ya injili kwenye vichwa vyenu. Nasema utakapokuwa unapita kwenye mlango mwaka huu, jambo jipya litatokea. Ayaya, nasema jambo jipya litatokea. Nasema jambo jipya litatokea. Nasema jambo jipya litatokea. Sema Bwana nipake mafuta leo. Sema Bwana nipake mafuta leo. Piga kelele, sema haleluya. Now listen to me carefully. Sit down. Mungu sio kwamba tu alikuwa na strategy ya kumkamata mwizi. Mungu ana strategy pia ya kuwachagua wale watu ambao aliwapaka mafuta toka tumboni mwa mama zao. Kuna watu ambao kuna neema zilikuwa juu yenu, shetani ni kama alikuwa anazifukia hivi. Mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? I'm telling you this. Nataka moyo wako ufunguke.
Sikuhubiri kukufurahisha au kukupa mhemko. Na kuhubiria kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kiamke ndani yako. Lazima useme hapana. Kwa nini kwenye familia yetu hakuna mtu yoyote wa maana aliyetokezea? Hakuna mtu yoyote anayeleta tija kwenye ukoo wetu aliyetokezea. Jiambie nafsi yako ya kwamba Bwana, ukoo na ukoo utakapokuwa unapita leo, familia na familia zitakapokuwa zinapitishwa mbele zako leo, na inaomba Bwana ukanimiminie pembe ya mafuta. Piga kelele, sema amen. Na nisikilize, Mungu haangalii sura ya mtu. Mungu haangalii kama watu wanavyoangalia. Inawezekana kama mimi baba yako ningeangalia, ningesema pengine Angel apakwe mafuta, lakini Bwana kuna namna ambavyo anaangalia. Kuna wakati mimi nikiangalia nasema labda Justin angepakwa mafuta, lakini kuna namna Bwana anavyoangalia. Kuna wakati mimi nikikaa nikiangalia namna ambavyo mlivyopendeza, nasema labda Jackson apakwe mafuta, lakini Mungu ana namna yake ya kupaka watu mafuta. Haangalii kama sisi pastors tunavyoangalia. Sometimes wachungaji tunaangalia wingi wa bahasha na ukubwa wa bahasha. Nikiangalia hivi nasema huyu ametoa milioni 2, pengine huyu ndo anayestahili mafuta. Lakini kuna namna Mungu huwaga na tabia ya kuinua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Nasema Bwana ataenda kukuinua siku ya leo. Haijalishi ulikotoka, haijalishi maisha yako uliyokuwa nayo. I'm telling you today, kwa upako wa Roho Mtakatifu leo unahama level. Nasema leo unahama level. Nasema leo unahama level. Nasema mwaka 2026 hatutamwachia shetani. Tunaamka mapema asubuhi siku ya leo. Mwaka wetu ukiwa asubuhi mapema. Nasema mwaka huu jambo jipya lazima litokee. Nasema jambo jipya lazima litokee. Nasema jambo jipya lazima litokee. Hatutamwachia shetani mwezi Februari mpaka Disemba. Tunaingia kama mashujaa ambao juu yetu kuna mafuta ya Bwana. Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Siku ya leo Bwana anaenda kufurisha kikombe chako. Nasema Bwana anaenda chako. Nasema maisha yako yanapokea nuru mpya. Nasema maisha yako yanapokea nuru mpya. Nasema jambo jipya linatokea siku ya leo. Piga kelele, sema jambo jipya linatokea siku ya leo. Sema jambo jipya linatokea siku ya leo. Sema jambo jipya linatokea siku ya leo. Keti mahali ulipo. Nisikilize vizuri. Kuna kitu Mungu anataka afanye. Anaangalia ni nani yuko tayari. Siku ya leo sio tu kwamba Mungu anatafuta mwizi. Mungu hatafuti mwizi leo. Leo Mungu anatafuta watu wenye hatima kwa ajili ya taifa. I'm here to tell you. Siku ya leo kuna watu hapa Mungu atawapika. Yes, I'm telling you. And you will notice after this service utagundua kwamba kuna kitu kimetokea kwenye maisha yako ambacho sio cha kawaida. Utakuwa unajiangalia, utagundua like there is something that is changing. Utagundua siku kwa siku, ghafla umeanza kuwa simba, ghafla umeanza kuwa dubu. Utaanza kuelewa ya kwamba kuna jambo linatokea. Ulikuwa unauza kidogo, ghafla utaanza kugundua ya kwamba kuna badiliko kwenye mauzo, kwenye biashara yako, kwa sababu kuna mafuta ya biashara yanaanguka juu yako. Alafu utaanza kugundua ya kwamba kuna aina ya milango inaanza kufunguka, hata milango ambayo wewe hukuijua na wala hukuijua inaanza kufunguka. Utaanza kuona kuna connection na watu wenye maana, watu wenye tija zinaanza tena hutakuwa unaomba. I'm telling you that God is alive. Atafanya kitu kwenye maisha yako ambacho you will notice ya kwamba kuna jambo linatokea. Piga kelele, sema Bwana ukanitokee leo. Sema Bwana ukanitokee leo. Sema Bwana ukanitokee leo. Mimi na familia yangu ukanitokee leo. Piga kelele, sema amen. Kati ya familia ambayo itachaguliwa ya kwako itakuwa mojawapo. Kati ya watu watakaochaguliwa kutoka kwenye familia yako, wewe utakuwa mmojawapo. Nasema wewe utakuwa mmojawapo. Utagundua ya kwamba akili yako inaanza kuwa sharp, kuanza kufikiri vitu vya maana. Utagundua ya kwamba moyo wako unakuwa sharp, kuanza kuelewa location za kufanya biashara. Utaanza kugundua macho yako yanakuwa sharp, kuelewa nani wa kufanya naye biashara na nani sio wa kufanya naye biashara. Utaanza kugundua moyo wako unakuwa sharp, kuelewa nini sasa hivi ufanye, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuingiza kwenye majira mapya. Sema ninaingia kwenye majira mapya. Sema ninaingia kwenye majira mapya. Utakapokuwa unapita kwenye mlango siku ya leo, Mungu atakuwa anakuingiza kwenye majira mapya. Nasema Mungu atakuwa anakuingiza kwenye majira mapya. Nasema Roho wa Bwana atakuwa anakuingiza kwenye majira.
Mapya. Nasema ulikuwa hujawahi kusherekewa, watu wataanza kukusherekea. Siku Daudi alipopita aliingia kwenye majira mapya, wanawake wakaanza kutunga nyimbo za kuimba, wakaanza kumwimbia. Ilikuwa ni sign ya kwamba Daudi umeingia kwenye majira mapya. Nasema utaanza kuona jambo jipya linatokea kwenye biashara yako, utaanza kuona jambo jipya linatokea kwenye huduma yako, utaanza kuona jambo jipya linatokea kwenye ndoa yako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Piga kelele, sema haleluya. Kama unapokea kweli, piga kelele, sema haleluya. Sema kuna jambo linatokea leo. Sema kuna jambo linatokea leo. Sema Bwana hatanipita siku ya leo. Sema Bwana hatanipita siku ya leo. Sema uweza wa Bwana hautanipita siku ya leo. Piga kelele, sema haleluya. Paza sauti ya haleluya. Kuna jambo linatokea. Kuna watu mnaenda kufunguliwa milango siku ya leo. Nasema kuna milango inaenda kufunguka siku ya leo. Kuna watu mtaanza kutembea na upako usio wa kawaida mara baada ya kupita kwenye huo mlango. Utaanza kuona kuna vitu vinaanza kutokea. Watu wakikuona wanasema ghafla, come on, I feel like loving you. Nisikilize, kuna watu ambao milango ya ndoa ilikuwa imefungwa muda mrefu. Right now wakati mnapita utagundua ya kwamba kuna jambo linatokea. Utaanza kuona kuna kibali kisicho cha kawaida kinaanza kutokea. Kwenye biashara utaanza kuona kuna kibali kisicho cha kawaida kinaanza kutokea. Unaingia kwenye academics unagundua ya kwamba kuna akili isiyo ya kawaida inaanza kutembea. Come on somebody, kuna jambo linaenda kutokea. Nasema Bwana atakutwaa leo. Kati ya familia atakazozitwaa, familia yako itakuwa mojawapo. Kati ya mtu atakayetwaliwa, nasema wewe utakuwa mojawapo. Sema sitabaki nyuma siku ya leo. Sema Bwana atanitwaa. Nguvu za Bwana zitanitwaa. Sema nguvu za Roho Mtakatifu zitanitwaa leo. Piga kelele, sema haleluya. Kuna jambo natamani nilione siku ya leo. Kuna jambo natamani nione siku ya leo. Kuna mtu mmoja natamani akatokea hapa kama shujaa. Nasema 2026 kuna mlango wako utakuwa wazi. Karaba shatakaba. Nasema kuna mlango wako unafunguliwa ambao hapana shetani atafunga, ambao hapana mapepo yatafunga, ambao hapana mganga atafunga. Nasema kuna mlango wako unafunguka siku ya leo. Let the door be open for you. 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 Katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema haleluya. Sema milango yangu lazima ifunguke. Sema sitakuwa wa kawaida. Sema sitakuwa wa kawaida. Sema sitakuwa wa kawaida. Keti katika jina la Yesu. Tumalize vizuri. Ikabarado satama. Angalia kitabu kile cha Yohana sura ya 5. Yakabarados. Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. You know what? Mungu anatibua vitu leo. Sio tu kwamba maisha yatabadilika kwa kawaida. Kuna uwezo usio wa kawaida ambao unamtofautisha na watu wengine uko ndani yake. Watu wengine wanaita nini? Nyota. Sasa kuna uwezo uko ndani yako leo, Roho Mtakatifu atautibua. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Kuna familia ambazo wametambuaga ya kwamba kwenye familia yetu kuna mganga wa kienyeji. So wakimtaka wanamtafuta mganga yoyote, wanamuita kwenye hiyo familia, anaenda anayaamsha yale mashetani. Akishayaamsha yale mashetani, yale mashetani yanaanza kuongea mambo yajayo. Yanaongea kuhusu biashara, yanaongea kuhusu watu, yanaongea kuhusu nini. Kwa wale familia wanakusanyika wote, wanatoa kafara pale, alafu wanaliamsha lile pepo lililoko ndani ya yule mtu ambaye wanajua kabisa huyu ana pepo la uaguzi. Anaanza anaagua, anaagua, anaagua. Baadaye wanajua mambo yao. Wanatibua kitu kilichoko ndani yake, ushirikina, kwa kutoa kafara. Leo Roho Mtakatifu atapita kwa kila mmoja, atakuwa anaamsha uwezo ulioko ndani yako. Narudia tena, sisi hatuna mashetani, sisi tuna Roho Mtakatifu. Anayeweza kuamsha neema ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Hatutegemei tena waganga na wachawi, tunamtegemea Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Wakati Yoshua amesimama anapitisha familia kwa familia, nyumba kwa nyumba, aliyekuwa anapika alikuwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anachagua familia, anasema hii familia, ile kabila, huyu mtu. Aliyekuwa anapika ni Roho Mtakatifu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ilikuwa ni kazi ya Yoshua kusimama kuangalia ni nini Mungu anafanya. Siku ya leo kila mmoja wetu atakuwa anasimama anaangalia ni nini Mungu anafanya. Nasema siku ya leo wewe utachaguliwa. Nasema wewe utachaguliwa. Ninakuhubiria neno ili niuandae moyo wako. Unanielewa ninachoongea? Kwa sababu wakati Roho Mtakatifu anapita, kinachoamua kuchaguliwa kwako ni moyo. Ni moyo wako. Sio kusema, unajua Mungu ana upendeleo. Mungu anaga upendeleo. Unajua na upako ukishuka kwa mtu utajua tu upako umeshuka. Siku ya leo Mungu afanye jambo kwako. Kuna watu natamani mwaka huu mtoke kwenye level za kuwa ombaomba muwe watoaji. Natamani mtoke kwenye level za kuwa watu wa kawaida, watu wakiwaangalia waone sio watu wa kawaida. Kwenye familia zenu natamani kuna watu muonekane ni wadogo kwa umri, lakini wakicheck level of wisdom wagundue level ya hekima ulionayo sio ya kawaida. Watambue ya kwamba huyu mtoto ndiye aliyebeba hatima ya ukoo wetu. Kuna mtu ananielewa anachoongea? Kuna watu mara baada ya hapo utagundua ya kwamba responsibility ya familia yenu yote inaanguka mikononi mwako. Utaanza kugundua ya kwamba fedha inayoingia kwako sio ya kawaida. Na utagundua sasa wewe ndio unayetatua matatizo ya familia. You will notice ya kwamba there is anointing ambayo iko juu yangu. Siku ya leo ni siku yako. Tuende kwenye kitabu cha Yohana. Nikuoneshe kitu kwenye kitabu cha Yohana. Natamani nikuone. Yohana 5 mstari wa kwanza. Anasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kitu gani walichokuwa wanangojea? Sema walikuwa wanangoja maji yachemke. Walikuwa wanangoja nini? Maji yafanye nini? Siku ya leo tuko hapa tunangoja maji yachemke. Maandiko yanasema hao waliokuweko hapa walikuwa wengine wagonjwa, viwete, vipofu. Wamekaa pale wote wanasubiria birika moja, maji yafanye nini? Yachemke. Maji yafanye nini? Yachemke. Siku ya leo Roho Mtakatifu ametibua maji hapa. Nasema Roho Mtakatifu ametibua maji hapa. Nasema Roho Mtakatifu ametibua maji hapa. Na maji yaliyotibuliwa siku ya leo ni maji ya kibali. Aya, nasema maji yaliyotibuliwa leo ni maji ya kibali. I'm telling you, you need favor in this year. Kwa sababu kuna mahali utahitaji upite, na kitu pekee ambacho kitakufanya upite ni favor of God. Favor of God. Kuna mtu unahitaji ndoa and you know you have been fighting, striving uingie kwenye ndoa au hujaingia. This year naenda kuifungisha ndoa yako. I'm telling you, this year God is going to do something. Mungu anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako litakaloacha alama. Piga kelele, sema haleluya. Angalia. Kwa maana kuna wakati ambapo, sema kuna wakati ambapo, sio kila wakati haya mambo yanatokea, sio kila wakati. Kuna wakati ambapo, sema kuna wakati ambapo, ili jambo sio la kila muda. Kuna wakati, kuna wakati. You must be very sensitive enough. Kuna wakati. Maana kuna mtu anaweza kafikiria kwamba jambo linalotokea leo litatokea kesho. No. Kuna mtu anaweza akafikiria akasema, unajua haya mambo yanayofanyika sasa hivi inawezekana mwezi ujao tutafanya tena. No. Piga kelele, sema kuna wakati. Sema kuna wakati. Wakati huu tunaenda kwenye ubatizo wa strange favor.
Leo tutakuwa tunapita kwenye ubatizo wa strange favor. Angalia mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka, hashukagi kila wakati. There is a time, kuna muda. Akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwanza, sema aliyeingia kwanza. Geukia jirani yako mwambie mimi nitachaguliwa kwanza. Mwambie hata kama ziko nafasi mbili, sema mimi nitachaguliwa kwanza. Sema mimi nitachaguliwa kwanza. Listen to me carefully. Kwenye hili eneo you need to be very sensitive. Nitakuelekeza baadaye, kuna vitu nimeviandika hapa vya msingi. You must be very sensitive. Kwa sababu wakati unapokuwa umefika maji yametibuliwa, lazima aweko mtu aliye sensitive kujua this time kuna kitu kimetibuliwa sio cha kawaida. Siku zote nahudhuria ibada, lakini leo hapana. Kuna kitu ambacho kinaenda kugeuza maisha yangu, hatima yangu, kiko hapa leo. You must be very sensitive. Very sensitive. Kwa sababu kuna watu wanafikiriaga ya kwamba jambo linalotokea Jumapili litatokea Jumapili ijayo. No, big no. Ukija Jumapili ijayo kuna jambo jingine jipya kabisa ambalo sio hili. Leo Mungu alituambia kwamba ni siku ya milango iliyo wazi isiyo ya kawaida. Na watoto wangu wapite kwenye mlango ulio wazi. I'm telling you. Leo utapita kwenye mlango ulio wazi. Tena mlango umepambwa na maua, kukwambia mwaka huu jambo jema linatokea. Nasema jambo jema linaenda kutokea leo. Nasema jambo jema linaenda kutokea leo. Haujawahi kupita kwenye mlango uliopambwa maua. Leo utapita kwenye mlango wako uliopambwa maua. Nasema haujawahi kusherekewa, lakini this year people be clapping for you. Nasema Bwana ataweka watu wa kupigia makofi. Nasema kuna watu wataimba pambio wakiimba jina lako, kwa sababu Bwana atafanya jambo ambalo litaacha alama kwenye maisha yako. Nasema familia yako itatwaliwa, na kwenye familia yako wewe utatwaliwa. Nasema hautaachwa siku ya leo. Bwana amekuandaa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Bwana amekuandaa kwa ajili ya mkoa wa Dodoma. Umebeba majibu ya familia yako wewe. Kuna kitu Bwana anacho kwa ajili yako. Piga kelele, sema haleluya. Paza sauti ya haleluya. Paza sauti ya haleluya. Keti mahali ulipo. Maandiko yanasema huyu malaika anapita pale, anatibua. Angalia, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wa umaskini. Come on. Akapona ugonjwa wake wa ukoma. Akapona magonjwa yake ya tumbo. Kuna watu mna magonjwa ya vidonda vya tumbo ya muda mrefu. Today once utakuwa unapita namna hii, you begin to see the manifestation. Hey, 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 hey. Piga kelele, sema haleluya. Sema siku ya leo Roho wa Bwana nichague mimi. Sema Roho wa Bwana niguse mimi. Kuna watu watakuwa wanapita alafu Roho Mtakatifu anagusa na mkono wake. Nitakuwa sikuwekei mimi mkono ukiwa unapita mlangoni. Roho Mtakatifu atakuwa anakuwekea mkono. Do you understand what I'm saying? Kuna raha ya kuwekewa mkono na Roho Mtakatifu. Achana na mikono yetu hii inashika ugali, inashika sometimes inaenda chooni. Listen to me, kuna mkono ambao ni mtakatifu, haushikagi chakula, haushikagi. Come on, this hand is holy. Yes, sometimes we need such kind of hands. You know, there are moments you need the hand of God, not the hand of man. Not the hand of pastor or apostle. Not the hand of teacher or prophet. You need the hand of God. Mkono wa Mungu ukishakugusa, I'm telling you, your life will never remain the same. Kuna watu unagundua maisha yako yanabaki vile vile kwa sababu umeshazoelea mkono wa mtu. But this day, there is an angel of the Lord here. Is here for you. Kuna watu ambao mlikuwa na vifungo vya ukoo vinasema hapana mtu atakayetoka kwenye hii familia. Once you be crossing to that door, I'm telling you, utagundua ya kwamba umeshavuka kutoka mautini umeingia uzimani. Utagundua ya kwamba umetoka kwenye ukoo wa Kimario unaingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo. I'm telling you this day, there is something remarkable that is going to happen in your life. Kuna kitu ambacho ni remarkable kinaenda kutokea kwenye akili yako, kinaenda kutokea kwenye mikono yako, kinaenda kutokea kwenye mwili wako.
Kuna watu ambao you will feel the power all over. Utasikia nguvu za Roho Mtakatifu. You know, kuna mahali ukipita, kuna mlango ukipita unapewa nguo mpya. Yeah. Unavalishwa vazi jipya, vazi la aibu linaondoka. Unajua familia yenu kuna aibu mnayo. Yaani mpaka unashindwa kutoa simulizi za familia yenu. Kuna kaaibu fulani mnako. Familia yenu iko remarkable kwa kutoa mimba. Ya, wewe hautakuwa mmoja wapo. Today Bwana anaenda kukupa vazi jipya. Utaingia pale, you know for sure December, kabla December haijatokea, nipo kwenye ndoa yangu. You know for sure. Kuna watu utajua for sure baada ya ibada hii there is something big is going to happen. Kama kuna kitu chochote ulikuwa unakisubiria kwa ajili ya mpenyo, this day, after this day you will see it. Nakwambia kama kuna kitu ulikuwa unakisubiria, kuna watu mara baada ya kupita kwenye this strange door of favor, I'm telling you, baada ya hapo utasikia simu. Yes. Baada ya hapo utasikia strange calls. Utaanza kuona simu sio za kawaida zinaita. What is it? Anasema, nitumie namba yako haraka, najisikia nikutumie pesa. I'm telling you, this door is open now. It's open now. It's open now. It's open now. Piga kelele, sema amen. Kuna watu ukiingia kwenye biashara from tomorrow utagundua ya kwamba kuna change ya mauzo. Utaanza kuona grafu inapanda, sio inapanda, ina shoot. Utaanza kuona ina shoot. Utaanza kuona ina shoot. Ulikuwa unatafuta kazi, utaona kibali kibam. Alafu utaanza kuona everywhere ulikotuma maombi ya kazi unaitwa. Unaitwa. I'm telling you, this strange favor, it is strange. Umewahi kugundua kuna vitu strange? Mtu ambaye alikuwa anakuchukia anakutendea mema. It is strange. Mtu ambaye alikuwa hakupendi anakutendea mema. It is strange. Watu waliopanga kukufanyia mabaya wanaanza kuja kujitamka mmoja kwa mmoja, mmoja kwa baada ya mwingine. It is strange. Kwa sababu hadi adui zako watageuka kukupenda na kuanza kukutetea. It is so strange. Kwa sababu adui zako ghafla wataanza kuliimba jina lako kwa sifa njema. I'm telling you, this is strange. Ukoo wako utaanza kuona kuna mtu anatokea anang'aa. Kuna watu ambao Mungu amewaita nyie ni nyota za familia, ni nyota za koo zenu. I'm telling you, after this service, you must shine. You must shine. You must shine. You must shine. Lazima utang'aa kwa jina la Yesu. Kuna mwingine ndio unatakiwa uitoe familia yenu kijijini kule ambako haieleweki, imechakaa. Wewe ndio unayetakiwa kuifanya ing'ae. I'm telling you, the anointing is in this house today. And utakapokuwa unaona maji yametibuliwa, wewe nenda kapite. Kwa sababu kuna jambo linaenda kutokea siku ya leo. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Maandiko yanasema basi yeye aliyeingia kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 88. So imagine the timeline. Maandiko yanazungumzia mtu wa miaka yote hii, kijana mtu mzima, miaka 38. So sometimes ukicheki aina ya familia ulionao unagundua kabisa si familia yetu for long tumekuwa kawaida, for long. For long. Haijalishi haya maji yakitibuliwa, ukipita kwenye haya maji haijalishi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Angalia mstari wa 6. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Yesu alijua. Nobody told him. Yesu alijua. Nikwambie ukweli, huhitaji kuniambia hali yako. Yesu anajua hali yako. Hauhitaji kuniambia baba nataka mume. Unajua baba, kila wakati nikitongozwa, nikikaa miezi miwili kwenye mahusiano, mahusiano yanavunjika. You don't need to tell me. Na nikwambie baada ya ibada hii sitaki nisikie story. Baba sijui nimekataliwa, sijui nimeachwa. No. Ukiona uliachwa ujue amekuacha. Kuna mlango umefunguka kwa ajili yako. Aha, unanielewa ninachoongea? Stop fighting for men or women. Stop fighting. Kuna mtu anapambana ampate kaka fulani, anapambana, anatoa jasho, anapambana. Stop those nonsense. Acha na ujinga wa jinsi hiyo. Stop. Kuna mtu anapambana ampate kaka dada so and so, anapambana. Stop. Stop. Kuna mlango ambao utafunguka ni wa kwako peke yako. It is your own door. Nyie mnanielewa ninachoongea?
Huyu kijana amekaa miaka 38. Maandiko yanasema Yesu alijua hali yake. Yesu alijua. Achana na mambo ya kusema sijui nani nimwambie mchungaji sijui. Haya mambo ya counseling ni kwa sababu sometimes mambo yetu hayajulikani na Mungu. Unajitetea, unajieleza. This man, Yesu alijua mambo yake. Utakapokuwa unapita, pita unamwambia Yesu, unajua jambo langu 1 2 3. And make sure even now begin to present your case. Anza kuiwakilisha kesi yako kwa Mungu. Anza kumwambia Mungu, you know kitu gani ambacho napitia. You know familia yangu inapitiaje. You know, unajua mimi nikienda kwenye duka langu mambo yangu yanakuaje. Hey, Yesu anajua mambo yako. Nakwambia tena, Yesu anajua mambo yako. Nasema tena, Yesu anajua mambo yako. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Binti yangu jana alikuwa anashuhudia hapa, anasema kwa sababu ya kuombaomba hapa kuanzia mwaka jana, kwa sababu familia yake ilikuwa kila tarehe 1 wa mwezi unapoanza mtu mmoja anakufa. Tangu ameanza maombi yenyewe tulikuwa tunaomba mwaka jana ya 100 days of prayer of dominion. Tulikuwa na mfungo wa siku 100. Kwa hiyo ule mfungo anasema baada ya ule mfungo kuanzia mwezi wa 7 hakuna mtu aliyekufa. Wote tunakumbuka hapa shuhuda alitoa hapa. Hadi yule aliyekufa kakake mmoja alikuwa anamtokea. Sio anamtokea kama anamtokea, anakaa, anaongea. Sijui unaelewa ninachoongea. Sijui unaelewa ninachoongea. Siku ya leo na wewe Bwana atafanya cha kwako. Nasema Bwana atafanya cha kwako. Kulikuwa hakuna mtu aliyekuwa anaolewa kwao kwa harusi because of prayer. Dada yake wa kwanza akaolewa. Piga kelele, sema haleluya. Nasema hata kwako jambo litatokea leo. Haya, nasema leo jambo litatokea kwako. Nasema jambo litatokea kwako. Nasema jambo litatokea kwako. Piga kelele, sema haleluya. Sema lazima jambo litokee kwangu. Sema lazima jambo litokee kwangu. Sema nitakapokuwa napita kwenye mlango, nitakuwa napita na familia yangu, nitakuwa napita na ndugu zangu, nitakuwa napita na ukoo wangu. Sema sitapita peke yangu, nitapita na familia yangu, nitapita na mke wangu, nitapita na watoto wangu, nitapita na ndugu zangu. Sometimes you don't see them here, but carry them spiritually. Unasema Baba, ninawabeba saa hii familia yangu, nawaweka kwenye mabega. Si unataka uwe mkubwa? Kwa sababu unataka kuwa mkubwa, jifunze hichi ninachokuambia. Once you be praying here, we anza kuwabeba kwenye mabega. I carry them. Namchukua baba, nambeba mama, nambeba kakangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, nabeba wote. Rata kababa, aruska palada kaba. Do you know namna ambavyo wale wanafanyaga kwenye mashetani? Wanataja jina hata kama haupo kwenye vigango vyao vya kichawi na madhabahu zao za giza, wanataja jina, wanataja jina. And you too upo kwenye madhabahu ya Bwana. Leo utaipitisha familia yako, utapitisha ndugu zako, utapitisha kaka zako, utapitisha dada zako. Inawezekana dada yako kabisa sasa hivi anavuta bangi, pitisha huyo kwenye huo mlango. Unanielewa ninachoongea? Utasema leo nakamata dada yangu, napita naye kwenye mlango. I want you to have faith in your heart. Nataka uwe na imani kwenye moyo wako and carry that faith. Wakati unafanya hilo tendo la imani, ndani yako unajiambia nafsi yako, ninapopita kwenye mlango, sipiti peke yangu, napita na ndugu zangu, napita na dada yangu, kaka yako anavutaga bangi leo, karoske parada hina shataragade, drag them, wavute, hata kama walikuwa hawataki, wavute, drag them. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? I don't know kama kuna mtu ananielewa. Sometimes kama unafuga mfugo, kuna mfugo waga unakuwaga msumbufu, unauvuta, tunaenda wote. Sema tunaenda wote. Sema leo siachi familia yangu. Sema leo siachi mke wangu. Sema leo siachi mume wangu. Sema popote alipo aliye wa kwangu nampitisha kwenye mlango wangu. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Paza haleluya. Hey, hey. Ay, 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 ay. Kuna jambo linatokea leo. Nasema kuna jambo linatokea leo. Nasema kuna historia mpya inaandikwa. Kila chochote ambacho kilikuwa kimekamata maisha yako, utakapopita kwenye mlango wa Bwana, maisha yako yatageuka kabisa. Nasema maisha yako yatageuka kabisa. Nasema it is your day of miracle. Ni siku yako ya muujiza. Haijalishi umekaa miaka mingapi, kuna jambo linatokea leo. Kuna jambo linatokea.
Paza sauti ya haleluya. Keti mahali ulipo. Yesu alipomwona yule amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? This is a very question. Do you want to be rich? Unataka kuwa tajiri? Hili ni swali Mungu anakuuliza even now. Anasema unajua Bwana, sisi ukoo wetu, historia yetu wote ni maskini. Babangu alikuwa anauza karanga na mimi ndauza karanga. Ehe. Na mamangu alikuwa hivi, alikuwa na mimi hivi. Aish. Yesu anakuuliza unataka nini? Wataka kuwa mzima? Wataka kuwa tajiri? Wataka kuwa na ndoa nzuri? Wataka kuwa kupandishwa cheo? Now be very serious and focused. Sometimes uliyekaa naye jirani yako hataki chochote. Hata napohubiri hapa sasa hivi anasema, "Pastor, maliza haraka kwa sababu nina mambo yangu mengi ya kufanya." Though I'm preaching like this, anasema, "Pastor, mbona kama unatuvutia muda?" Kuna mtu ulihitaji siku ya leo tu ili maisha yako yote yageuke. Unaona kaa hapa unakuta lilo lako linakwambia, unajua shetani anajuaga watu kama wakati wao ni upi wa kugeuka. Anakuletea mawazo hivi, ule mpango wako ule umekaeje? Si ndo muda huo? Why? Chelewa. Unawahi sehemu nyingine unachelewa kwenye mwaka mzima. Utatukuta mbele. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maandiko yanasemaje? Mstari wa 7. Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina connection. Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Yesu amekuja. Anakuuliza wataka kuwa mzima? Achana story. Ah, Bwana, unajua yule jamaa aliniingilia kwenye mahusiano yangu. Akachukua yule dada ambaye mimi nampenda. Achana huo ujinga. Unataka mke? Unanielewa ninachoongea? Swali leo Yesu anakuuliza, unataka kuwa mzima? Wangapi wananielewa ninachoongea? Yesu anakuuliza wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo, unataka kuwa tajiri? Mimi niwaambie hakuna kitu Mungu anakichukia kama umaskini. Kwa sababu umaskini ndio unaofanyaga walokole wasieleweke mpaka leo. Umaskini. Kwa sababu walokole walikuwa marked na symbol of poverty. Yaani ukimwona mlokole, moja ishara yake ni kwamba ataombaomba hela. That is the biggest sign ya kwamba huyu ni mlokole. Not you. Nasema sio wewe. Narudia tena, sio wewe. Nasema sio wewe. Siku ya leo itakuwa ni siku remarkable ya maisha yako, ya kwamba destiny yako inabadilika. Nasema siku ya leo itakuwa ni siku ya maisha yako ambayo itaonesha kwamba Mungu anageuza watu maisha. Nyinyi mnanielewa ninachoongea? Inawezekana najiambia mimi nafsi yangu mwenyewe, I'm speaking it today, ya kwamba kuna maisha yangu yanaenda kubadilika. Maisha yangu yanaenda kubadilika. Maisha yangu yanaenda kubadilika. Sio wewe. Na unapoongea hivyo na sauti yako hivyo kama unanibembeleza, nasema hivi, maisha yangu yanaenda kubadilika. Sio ya kwako, nasema maisha yangu yanaenda kubadilika. Wewe tutakutana nje wakati nimepaki gari na wakati naingia na funguo na tikisa, wakati nimebeba Biblia kubwa na gari yangu kubwa imepaki pale, nasema hivi, mimi maisha yangu yanabadilika. Nasema ndoa yangu itakuwa ndoa ya mfano Tanzania nzima. Hapana mtu ambaye atakuwa kama mimi na ndoa yangu. Watoto wangu watakuwa the very best in this city. Watakuwa the very best in this nation. Nasema kati ya watu watakao kuwa bora wa kwangu. Sijasema wa kwako, mimi najisemea mimi, nasema wa kwangu watakuwa bora, wa kwangu watakuwa bora, wa kwangu watakuwa bora. Sitakuwa ombaomba, sitakuwa ombaomba, sitakaa mbele ya watu natia huruma. Hapana, mimi nitakuwa natoa majibu kwa watu. Watakao kuwa wahitaji wa fedha mimi nitawasaidia. Watakao kuwa hawana mahali pa kulala nitawapa nyumba ya kulala. Watakao kuwa wanakaa wanatia huruma kwa sababu wanaonewa, wanateseka, mimi nitasimama kama mwamuzi mbele yao. Watakao kuwa wanalia matatizo ya ndoa, mimi nitasimama kusuluhisha ndoa zao, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta, Bwana amenipa neema, milango yangu iko wazi, iko wazi, iko wazi. Unajua sometimes ukiwa unakaa na washirika ambao wanashangaa. Hawaelewi kwa nini unaongea. Wewe unajiona wewe ni mkubwa wewe. Familia yako inasubiri upeleke majibu. Yes, yes, namaanisha familia yako inataka upeleke majibu. Nilikwambia ukishajiona umeshaanza kuwa na ndevu, umeshaanza kukoa koa, unajiona wewe tayari ushakuwa mkubwa. Familia yako inataka upeleke majibu, sio story. Baba, naomba hela ya vocha. Peleka hela ya vocha kwenu.
Dada, ukishajiona tayari maziwa yameshaanza kusimama, unajua kabisa hapa naweza kubeba mimba ya mtoto, naweza kubeba mimba ya biashara, naweza kubeba mimba ya ndoa nzuri, naweza kubeba mimba ya kiongozi mkubwa. Now, you must understand. Sio useme tu, unajua hizi ndo akili mbaya ambazo watu wengi wanazo. Wanafikiriaga tu nitapata mimba nikifanya uzinzi, nitapata mimba. Nikwambie, una uwezo wa kubeba mimba ya chochote kwa level uliofikia we dada mkubwa. Wangapi dada wananielewa ninachoongea? Nataka hiyo akili ingie ndani yako kwamba kama naweza nikapokea mimba, naweza nikapokea mimba ya biashara. Yes, naweza nikazaa biashara kubwa. Naweza nikapokea mimba ya huduma kubwa, naweza nikawa mhubiri mkubwa. You just choose kind of pregnancy that you want. Chagua aina ya ujauzito unaotaka kubeba sasa hivi. Unaporudi nyumbani unataka ndugu zako wakuonaje? Una mimba gani? Wakikuona tunasema huyu jamaa anakoenda ni mbali. Wakiliangalia duka lako namna ulivyolipangilia, ofisi yako ulivyoipangilia, wanasema this person, sio wa level hizi. Huyu sio wa level hizi. The way you behave, people must know you are going far. Onyesha kwamba mimba yangu ni mikubwa. Sometimes I ask God, even this place is not enough. Please, show us. Show us. Give us grace. Do you understand what I'm saying? Natamani ili kitu kiwe ndani yako kwa sababu mimba tulionayo ni mikubwa. Yes. Tutazaije watoto wengi hapa. This place is not enough. 6 months to come. This place is not enough. I'm speaking this because huu mlango wa kibali utakapopita, labda mimi nitakuwa wa kwanza. Nitakapopita, I'm telling you, mimi sitakuwa wa kawaida. Hey, sitakuwa wa kawaida. Mimi sitakuwa wa kawaida. Sitakuwa wa kawaida. Sitakuwa wa kawaida. Kuna mahali ambapo natamani tufike. So umeona hata ulipokaa vitu vilipoishia pana kuonyesha kabisa tumekaribia kufika mwisho. Kama tumekaribia kufika mwisho, maana yake the church is not what? Is not enough. Wangapi mioyo yao wanaelewa ninachozungumza? Ukielewa ninachozungumza, maana yake hata moyo wako unakuwa mkubwa kupokea vitu vya Mungu. Naomba tumalizie ile andiko alafu tukaombe Mungu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Achana kutoa sababu nani alikukwamisha. Alikukwamisha kwa sababu gani? Kwa nini alikuwa kikwazo kwako? Achana na huo ujinga. Kwa nini hujaolewa mpaka sasa hivi? Unajua wanaume wengi wakija kwangu wanataka tu kulala na mimi alafu baadaye wananiacha. Achana na huo ujinga. Achana na huo ujinga. Ah, unajua mimi kila nikipewa kazi baada ya mwezi mmoja tu nakuta nimefukuzwa. Achana na huo ujinga. Amen. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Alikuwa na tatizo huyu jamaa. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Acha story. Mimi nikiwaambiaga mimi sitakagi mambo ya story. Unaongea na Inyasi. Inyasi. Yesu. Yesu alikuwa sio mtu wa story. Mnaona mambo ya Yesu. Huyu anaanza kutoa sababu, Yesu anamwambia jitwike godoro lako uende. Acha ujinga. Mimi nakuuliza kwa nini uko hivi? Ah, unajua no. Wataka kuwa mzima? Ndio nataka kuwa mzima. Hilo ndio lilikuwa jibu. Na jibu lililokuwa nafuata, jitwike godoro lako. Umenielewa ninachoongea? Achana na story. Watanzania wengi tuko hapa tulipo kwa sababu wengi tunajua story. Tunajua nini? Sometimes Yesu anakuja na kutokea. Mimi nataka nikubadilishe wewe kwenye ukoo wako. Ah, na Yesu, kwa nini umeamua kutumia leo njia ya mlango? Kwa nini leo usitumie njia hii? Ah. Mmenielewa ninachoongea? Kwa nini? Kwa nini? Stop asking. Do what Jesus said. Unataka kuwa mzima? Ndio, nataka kuwa mzima. Jitwike godoro lako uende. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Achana na story. Tumekawilishwa sana na story. Tumekawilishwa sana na story za kidini zilizokuwa zinatuambia unaliona kanisa lile ni baya. So kuna wakati unasikia neno la Mungu lakini unalipuuza kwa sababu amehubiri mtumishi wa kanisa lingine. Tumekawilishwa sana na story ambazo tumeambiwa kwamba haya mambo hayawezekani. Hayawezekani. So tuna taarifa nyingi.
Taarifa tulizonazo nyingi. Yesu mpaka anakuja anakuta una taarifa nyingi za watu, taarifa nyingi za kushindwa, taarifa nyingi za kukwama. Je, wataka kuwa mzima? Remember maandiko yanasema Yesu alikuwa anajua hali yake. Hakuanza kumuuliza nani aliyesababisha uwe kipofu au uwe kiwete. Hakuanza kumuuliza kwa nini unashindwa kudumbukia kwenye maji. Hakumuuliza hayo maswali. Je, wataka kuwa mzima? Piga kelele, sema amen. Je, wataka kuwa tajiri? Yesu anakuuliza, je, wataka kuwa tajiri? Yeah, nataka kuwa tajiri. Nataka kuwa tajiri. Umeona anapokuuliza swali hivyo, ndio Mungu anapokuuliza na ndivyo unavyojibu. Aturudi nyuma, piga kelele, sema amen. Maandiko yanasema hivi, Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Maana yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa Sabato siku hiyo. Nataka kujifunza vitu vichache vifuatavyo. Jambo la kwanza, kila neema ina majira yake. Kila neema ina majira yake. Kila neema maalum ina majira yake. Hey. Hey. Kila neema ina majira yake. Leo tunapita kwenye mlango wa kibali, ni leo. Ukisema kesho utajua mwenyewe. I'm telling you, leo kuna mlango wa kibali cha huduma, kibali cha ndoa, kibali cha kifedha, kibali cha kibiashara, kibali cha promotion. Wewe uliyeko unanifuatilia live, hakikisha umekaa karibu na mlango. Popote ambapo upo utapita kwenye huo mlango ambao kama uko mbali, popote pale ulipo, just cross the door. Kama ni mlango wa chumbani kwako, ni mlango wa sebuleni, utajua wewe. Maadamu ni mlango, pita kwenye huo mlango by faith. Utasema katika jina la Yesu napita kwenye huu mlango. Unanielewa ninachoongea? Kichwani kwako huwe unaelewa, napita huu mlango, nataka niingie wapi? Kuna watu wanataka kuingia kwenye ndoa, kuna mtu unataka upate promotion, kuna mtu unataka upate kazi, kuna mtu unataka upase interview, kuna mtu unataka, just cross the door with expectations. Kila neema maalum ina wakati wake. Achana kusema mambo ni mengi. Hapana. Nataka ujifunze jambo la kwanza, kila neema maalum ina wakati. Kulikuwa na wakati ambao malaika anatibua. Huu wakati sio malaika tena. Yesu amekuja. Yesu amekuja. Yeye mwenyewe anasema hauingii kwenye maji. Leo ni swala kujitwika godoro na kuondoka. Hauhitaji maji yatibuliwe. Kama unataka yatibuliwe mwezi mzima. Leo. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Piga kelele, sema amen kama unanielewa. Sema leo ni siku yangu. Lazima maisha yangu yageuke. Ni nani aliyekwambia ili uwe tajiri lazima uwe na miaka 50? Nani aliyekwambia ili uwe tajiri lazima uwe na miaka 40? Nani aliyekwambia ili uwe tajiri lazima uwe na miaka 30? Nani aliyekwambia ili uwe tajiri lazima ufanye kazi miaka 40? Nani? Kila neema ina wakati wake. Na nasema hiyo neema inakupata wewe katika jina la Yesu. Nasema tutakuwa matajiri tukiwa vijana na watu watakuwa wanatuangalia, alafu we will tell them. Tutawaambia Bwana we, achana, ni mambo ya nyakati zetu, ni mambo ya majira yetu. Roho wa Bwana ametubariki, Roho wa Bwana ametuinua. Piga kelele, sema haleluya. Nasema wewe utapaki gari yako hapo nje mapema. Haya. Nasema wewe utaingia pale na shela yako mapema. Nani aliyekwambia lazima uwe na miaka 40 ili uolewe Bwana? Nasema utapata ndoa yako mapema. Nasema utapata ndoa yako mapema. Achana na stori za kishetani ambazo zinakwambia oh, endelea kusubiri subiri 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 30 40. Hapana, hayo mambo ya ujinga. Ndoa zetu mapema, tunaanza kuenjoy na wake zetu na waume zetu mapema, tunaanza kuenjoy na kazi zetu mapema. Na nasema hivi, mapema sana nyota yako inang'aa. Nyota yako sio nyota ya jioni, we nyota yako ni ya asubuhi. Achana na wale wanaosema nyota zao ni za jioni, watasubiri sana. Sisi nyota zetu zitang'aa asubuhi. Nasema sisi nyota zetu zitang'aa asubuhi. Bro, nisikilize neno moja. We Mungu amekuandalia sehemu nzuri kwenye haya maisha. Amekuandalia sehemu nzuri. Achana na ujinga. Toka, nenda kazini, kapige kazi. Alafu Mungu atabadilisha maisha yako. Ingia kwenye kazi, unasema Baba, katika jina la Yesu, ninapoingia kwenye hii ofisi niletee wateja. Be busy.
Muda wa kazi, piga kazi. Nyota yako ni nyota ya mapema, wewe lazima uchomoze. Nasema hatutasubiria kama baba zetu walivyosubiria. Nasema sisi mambo yetu yataenda kwa wepesi. Nasema yataenda kwa wepesi. Nasema yataenda kwa wepesi. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Hebu keti, hebu keti, hebu keti. Hebu keti. Neema tunayoenda kuiona, hii neema maalum ni ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ya mambo yaingie kichwani kwako ili uwe unafahamu. Huyu mtu alikutana na neema maalum kwa wakati wake. Wale wengine wote waliokuweko pale wamezunguka ile birika, hawakutana na ile neema aliyoipata. Aliyeipata ilikuwa ni yeye peke yake. Juzi nilikuwa ninawafundisha kuhusiana na Paulo kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9. Paulo alipewa neema special. Alikutana na Yesu kimaalum, akapewa neema maalum, akafanya mambo yanayopita ukawaida kimaalum. Umeelewa ninachoongea? Achana na stories za kwanza kujilinganisha na babako. Inawezekana ukaja kufanya mambo makubwa kuliko unayoyafanya. I'm telling you the truth. Kuna watu waga wanaogopa kuongea maneno kama haya. I'm telling you, wewe destiny yako ni kufanya mambo makubwa kuliko. Yesu anawaambia wanafunzi wake, sikiliza wanafunzi wangu, ninyi mmetengenezwa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa kuliko haya ninayoyafanya mimi. Nasema hivi, nisikilize, I'm teaching you kitu kikubwa ambacho kinaweza kikakuingiza kwenye utukufu sio wa kawaida. Unaweza ukaingia kwenye biashara ukawa sio mtu wa kawaida. Henry, I'm telling you this, you can start doing business. Alafu watu wakiwa wanakuangalia hivi wanasema that boy, that handsome man, come on, come on. Na unakuja pale unapaki range yako kali. Unapaki V8 yako kali. Unapaki pale G-Wagon moja kali. Unapaki hadi mwenyewe ile gari ambayo inakutikisa wakati angalau gari yenyewe inapumua hewa. Sio unaingia kwenye gari, gari ina joto, inakuchoma. Unajua kuna gari ukifungua hivi, mke wangu anaijua hiyo gari. Ukifungua mlango unaiva kwanza, inabidi ushushe vioo vyote kwanza. Unashusha ili hewa ile ya kuivisha itoke. Ikishatoka ndo mnaingia. Mkishaingia mle ndani at least sasa. Sasa ila kuna gari ambayo ukiingia unatamani usishuke. Kwa sababu ukitoka hewa ya nje utadhani mbaya kuliko hewa iliyoko ndani ya gari. Kwa hiyo kuna hilo gari naitaka. Mwaka huu unaweza ukaamka naye. Hebu mpigie Yesu makofi. Wow. So you can start a business. Alafu ka start na neema maalum. Eti kwa sababu kuna watu walikaa kwenye hiyo biashara miaka 10 ndio wakafanikiwa, usifikiri leo utakaa miaka 10. Inawezekana ukawa ni mwaka mmoja tu ukatoboa ukaanza kwenda nje. Inawezekana ukakaa miezi 6 ukatoboa ukaanza kwenda nje. I'm telling you, na ninakuombea siku ya leo, kuna watu utakapokuwa unapita kwenye ule mlango utakuwa ni international door. Utakuwa ni mlango wa kimataifa. Naongea na watu sijui au naongea na nani. I don't know, I'm talking. Kuna watu utakuwa ukipita kwenye huo mlango ndio unaenda kukutana na yule mtu ambaye ukikutana naye mara moja anakugeuza kabisa maisha yako. Aya. Nasema huo mlango uwe wazi kwa ajili yako. Nasema huo mlango uwe wazi kwa ajili yako. Leo huo mlango uwe wazi kwa ajili yako. Kuna watu unahitaji mtu mmoja tu ukutane naye. Danieli, leo nimekuja ili nikupe akili upate kufahamu. Kuna mtu unamsubiria mtu kama huyu ambaye alikuwa ni malaika, yuko kule mbinguni. Maandiko yanasema malaika akamwambiaje? Akamwambia nimekuja nikupe akili. You need that kind of angel. Only that kind of angel. Ili akupe, ili ujue namna ya kutengeneza vitu. Kuna watu Mungu amewapa akili za kubuni vitu. Amewapa akili za kudesign vitu. Unahitaji tu that manifestation and visitation of angel. Wakati unapita kwenye ule mlango, unaingia unakutana na malaika wako ambaye atageuza maisha yako. Sijui naongea na nani hapa. Sijui ni nani ambaye ukoo wake umemchosha. Mimi ukoo wetu ulinichosha. I don't know, labda ni mimi peke yangu, kwa sababu unajua kuna mambo yanachosha kwenye ukoo. Kwamba hata mmoja, hakuna mtu ambaye unaweza ukampigia ukamwambia naomba milioni 1 akakupa. Hapana bwana wewe. Hapana. Sema Mungu hapana, nifanye kuwa mimi wa kwanza. Be angry. Be angry. Kuna hiyo neema maalum. Kuna hiyo neema maalum. Nasema kuna hiyo neema maalum. Keti mahali ulipo. Lakini nataka nikufundishe pia.
Utakapokuwa unapita kwenye mlango, ni Mungu anakuita kwenye wito wa imani. It is the call of faith. Kwa sababu utakuwa unapita kwenye kamlango ka kawaida sana in the physical, but in the spirit ni mlango wako ambao utakuingiza mjini. Kuna mlango ambao Petro alikuwa anausubiria akiwa gerezani. Atoke gerezani, maandiko yanasema malaika akamchukua akamfikisha mpaka kwenye mlango wa mji. Alafu maandiko yanasema ule mlango wa mji ukawafungukia wenyewe. I don't know if you understand. Kuna watu unahitaji biashara zako zisikike mjini. Unahitaji kitu unachokifanya kisikike mjini. Kuna ule mlango unaitwa mlango wa mji. Haufungukagi hivi hivi. Leo utakapokuwa unapita, kuna watu ambao uwe unapita kwa imani, mlango wa hili taifa unanifungukia. Do you understand what I'm saying? Do you understand what I'm saying? In your mind and in your heart, you know for sure there is something that is coming. Now I want you, utakapokuwa unapita kwenye ule ubatizo, unajua Yesu maandiko yanasema alipokuwa anabatizwa, maandiko yanasema alikuwa akiomba. Usipite tu hivi hivi, pita ukiwa una rima korababa. Kwa sababu hakuna mtu atakaye kulazimisha kwamba ufanye nini. Ukiamua kupita kibubububu it is okay. Ukiamua upite rima katalakata repa kosha katalabade rosa kata. Unapoufikia ule mlango ni destiny yako. It take faith. Nasema tena, it take faith. Inachukua imani. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani. Achana na mambo ya kusema unajua hili jambo kama silielewi. Kama ulielewi utabaki na wewe ueleweki. Tunaoelewa wakati tunapita something new. Rima kataba. Ninaingia new levels. Kuna watu ambao kila siku ni mnakaga mnaotaga ndoto za primary school. Leo napita kwenye mlango naenda university. Umeelewa ninachoongea? That's why kila siku ukianza kitu kinabaki level ile ile. Unaanza kitu kinabaki level ile. Ukiingia mahusiano yanabaki chekechea. Hakuna siku kwa graduate mahusiano yako ukavaa joo. Hakuna. We ni master wa mahusiano. Yaani we kwenye kuhusiana, uchumba, uchumba na uchumba na wewe. Uchumba, uchumba na wewe. Ifike level leo unaenda kugraduate. Pasipo imani haiwezekani. Leo naamini. Naamini. Yule jamaa alikuwa mjinga kweli, ameketi pale alikuwa haamini chochote. Yesu ananiambia jitwike godoro lako uende. Wakati nasubiria hapa malaika mmoja hajatokea. Yesu, come on, jitwike godoro lako uende. Ile kauli ilikuwa sio kauli ya kawaida, ilikuwa ni kauli ya mamlaka. Jitwike godoro lako uende. Leo Yesu anakuambia chukua huo umaskini utupe. Yes. Chukua ile hali ya kukataliwa ambayo unaipitia itupe. Kuna watu ambao mnatakiwa mshift level za ukoo. Hivi kwa nini unajua kwa nini kitabu cha Mathayo kimeanza na ukoo wa Yesu? Kinaanza kukuelezea ni ukoo upi ambao Mungu amekuingiza. Sio ule ukoo wa magonjwa. Sio ule ukoo wa laana. Maandiko yanasema huu ni ukoo wa Yesu. Alafu maandiko yanamalizia kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Nani akamzaa nani? Nani akamzaa nani? Alafu anakuja na Yesu akazaliwa. Baada ya Yesu aliyefuata ni nani? Bado hujanielewa. Baada ya Yesu kitabu kingekuwa kinaendelea, nani angekuwa anafuata? Ingekuwa ni mimi jina langu. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So imagine leo Roho Mtakatifu anataka ushift kwenye level of understanding. Unapoingia pita kwa imani ya kwamba leo napita kwenye ukoo mpya. Ukoo wenye magonjwa ya kisukari. Unajua kuna ukoo zenu nyinyi wengine kisukari ndo ugonjwa unaowasindikiza kwenda kaburini. By the grace of God, ukoo wetu tunaishi maisha marefu. Babu yetu aliishi maisha marefu. Babu yetu mkubwa aliishi maisha marefu. And I'm sure even us tutaishi maisha marefu. Ila kuna maisha ambayo nayatamani ambayo ni zaidi ya babu zangu walioishi. Wao hawakufika 100, mimi nataka nifike 100. I believe. Nasemaga mimi nitakuwa mzee niko hivi hivi. Unaniona hivi nilivyo? Humu ndani yangu kuna neema ya ujana mwingi sana. Hujaelewa bado. Nasema nina neema ya ujana mwingi sana. Nina neema ya ujana mwingi sana. Kwa sababu vijiji na miji vinanisubiri. Kuna neema ya ujana mwingi sana. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Utakapokuwa unapita unasema ninapita kwenye huu mlango nitaishi maisha marefu. Kuna watu ambao kwenye koo zenu hakunaga mtu alifikisha miaka 70. Babu yako aliishia miaka 50. Akienda sana 60. Oho, unajua hapa hii ngoma ni ngoma ya kiroho. Ninapopita by faith, Mimi nitaishi miaka 70. Tena sio mwingine, mimi ndaanza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Paza sauti ya amen. Lakini pasipo imani haiwezekani. Lakini jambo la tatu, maandiko yanatufundisha kuchangamkia fursa za kiroho. Fursa za kiroho. Fursa. Fursa. Hey, fursa. Yesu alipokuwa amemkuta yule jamaa, jamaa alikuwa anaanza story. Alishindwa kujua kwamba this is a door for me. Huu ni mlango kwa ajili yangu. Nisikilize vizuri. Kuna watu hapa mnatamani kuona vitu vinageuka kwenye familia zenu. Use this door. Do you understand what I'm saying? Milango hii ikija haiji mara nyingi. Hii imekuja kwako kwa ajili ya fursa. Angalia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Are you aware about these opportunities? Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Kuna fursa, iwahi, usikawie. Maandiko yanasema kwenye Mhubiri sura ya 3, kila jambo na wakati wake. Why? If fursa ikija, bishop, spiritually bishop. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ili jambo, huyu jamaa alikuwa hajui fursa. Huyu anayeniuliza ananiuliza nini? Unataka kuwa mzima? Labda ni malaika ambaye amenitokea mimi. Yesu anamuuliza, wataka kuwa mzima? Unajua bwana mkubwa, hapa nimeketi muda mrefu na kila ninapojitahidi nashindwa na hakuna mtu wa kunisaidia kunitia birikani. Yesu anakuuliza, wataka kuwa mzima? Spiritually kuna mwitikio wako wa kiroho ambao Mungu anautaka ili akuvushe kwenye hicho ambacho unakiona unakitamani kuvuka. Kuna spiritual response, achana na ile physical response ya mwilini, but there is a spiritual response. Namna gani unaitikia kwenye utu wako wa ndani? Unaitikiaje? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wakati unapita, utakuwa upiti kwenye mlango wa kimwili, utakuwa unapita kwenye mlango wa kiroho ambao kila mmoja anapita. Wakati na bahati humpata kila mtu. Leo kati ya siku ile ya hili andiko ndio hii ya leo. Wakati na bahati wote vinawapata. Usifikiri kwamba ukija kesho ukasema utaukuta ule mlango labda nimeuweka hapa. Baada ya ibada ule mlango nitauweka hapa. Sawa. Unakuja unasema, si ndio ule tulikuwa tunaupitia? Ngoja niuweke hapa. Ngoja nipite. Hamna. Wakati uliokubalika ni sasa. I want your mind to understand. Nataka akili yako ifahamu kitu ninachozungumza. This is a moment. This is a prophetic moment for me. Huu ni wakati wangu wa kinabii kwenye maisha yangu. So ninapopita kwenye huu mlango, Bwana, nitokee, nitokee, nitokee. Na nikwambie ukweli, heri wenye njaa na kiu, maana hao watashibishwa. Nisikilize kitu kimoja, baada ya kupita kwenye huo mlango utarajie nini? Baada ya kupita kwenye huo mlango utarajie nini? Jambo la kwanza, tarajia kuona fursa mpya kwenye maisha yako. Tarajia kuanza kuona fursa mpya kwenye maisha yako. From now, baada ya kupita kwenye huo mlango, jambo la kwanza, tarajia kuona fursa mpya kwenye maisha yako. Utaanza kuona kuna milango ambayo hujawahi kuiona inafunguka. Mlango unapokuwa wazi, manake Mungu anakuingiza. Tazama, nimekuwekea mlango ulio wazi mbele yako ambao hapana mtu anaweza kuufunga. Tulisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Kitabu cha Isaya 22 mstari wa 22.
Kuna mlango ambao uko mbele yako ambao hapana mganga anaweza kufunga, mchawi anaweza kufunga, hakuna. Expect kuona fursa mpya, fursa za kibiashara, fursa za fikra mpya za maisha, kwa sababu maisha yako ni pattern ya fikra. Kama mlango wako wa fikra utakuwa umefungwa, manake mlango wako wa fursa utakuwa umefungwa. So you begin to see fursa mpya. Kuna watu sio kwamba fursa hazipo, ila fikra zao zimefungwa. So inachukua Roho Mtakatifu kuanza kuwaingiza kwenye fikra mpya ili kuanza kuexperience vitu vipya. And these things are coming for you. Haya mambo mazuri yanakuja kwako kwa jina la Yesu. Tarajia kuona fursa mpya. Namba 2, tarajia kuona unashinda vita. Tarajia kuona unashinda vita mlangoni. Kuna watu wale ambao mnapambanaga vita milangoni. Every day unapambana vita. Leo utaona wale adui wanaanguka. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Si ndio? Leo hawatakupinga tena. Utakapopita umepita. Nasema utakapopita umepita. Nasema utakapopita umepita. Any kind of resistance ambayo ilikuwepo ndani ya miaka yote iliyopita hautaiona tena. Kuna watu wale wana magonjwa ya kuwarudia rudia. Baada ya ibada hii yale magonjwa yata dry up. Nasema tena yata dry up. Punga mkono kama una magonjwa ambayo yanajirudiaga mara kwa mara. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha, sio aibu, nyosha. Kwa sababu unataka kuwa mzima. Mtu anataka sana, nyosha kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. Nyosha. Hayo magonjwa mara baada ya ibada hii. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. So kuna resistance utaziona zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unatarajia nini kwenye huu mlango mara baada ya kupita? Tarajia kukubalika. Tarajia kukubalika. Utaanza kuona watu wote wanakutafuta wewe. Israeli alituambia jana, akatupa shuhuda. Akasema alipokuwa chuoni watu wote wakawa wanamkubali. Watu wote. Sema watu wote. Sema watu wote. Yes, ifike wakati watu wote wakutafute. Watu wadishekazi, watu wote. Today something big is happening. Utaanza kuona kuna watu waliokuwa wanakuchukia wanaanza kukupenda. Yeah. Favor. This is strange door of favor. Narudia tena, this is strange door of favor. Uko tayari kupita? Unaingia ofisini bam. Uko hapa siku nyingi. Kuna barua yako hapa. Barua yenyewe imeandikwa nusu saa iliyopita. Na nakwambia hawatalala mpaka wakutendee jema. Hawatapumzika mpaka wakutendee jema. Hawataota ndoto mpaka wakutendee mema. Nasema tena, yani akili zao hazitatulia mpaka wakutendee mema. They will never sleep, they will never rest mpaka wakutendee mema. Mpaka wakutendee mema. Maandiko yanasema usiku ule yule mfalme hakutulia, kwa sababu Daniel yupo kwenye tundu la simba, hakutulia. Maandiko yanasema alikuwa anatembea tembea, anatembea tembea, hakutulia. Daniel, je, upo hai? Mfalme uishi milele. Mtumishi wako hapa niko hai. Bwana, niliagizia malaika waje wafunge makana. Unisikilize siku ya leo, hawatatulia mpaka wakutoe kwenye position uliopo. Kuna watu mpo kwenye position za mashimo. Nobody notice you. Nobody notice your presence. Nasema hivi, from today, nasema hawatatulia, hawatalala, hawatapumzika mpaka wamebadilisha maisha yako. Kuna watu ambao Mungu amewapa mamlaka ya kubadilisha maisha yako. Amewapa hiyo mamlaka. Na nasema siku ya leo, wakiliona jina lako, watakaposoma dokumenti zako, they will love you. They will love you. They will love you. They will love you.
Hapana, we need this person. We need this person. Nilikuwa naongea na mwanangu. Akaniambia, baba ninaenda kwenye interview. Keti. Nilipoenda kwenye interview, ingawa walikuwa nataka mtu ambaye amesoma kozi fulani, mimi hiyo kozi sijaisoma. Akasema nilipoomba na kupeleka maombi yangu, wakasema tunamtaka huyu mtu. Tulikuwa tunatafuta mtu kama huyu. Nyie mnaelewa ninachoongea? Sometimes hata kama ulikuwa haipendi sura yako, wanasema hata kama hatuipendi sura yako lakini tunaitaka. Sometimes hauitaki sura yangu ila nipe hela yangu. Unielewe vizuri. Hauipendi sura yangu ila nipandishe cheo changu. Hauipendi sura yangu, hauifurahii. Lakini sasa hicho ambacho Mungu amesema unipe, lazima unipe. Nisikilize, sio lazima kila mtu ambaye hakupendi asikupe kitu. Kuna watu hawakupendi na wanakutendea mema. Nani aliyekuambia Mama Jusi walikuwa wanampenda Yesu? Nani? Nani aliyekuambia wachungaji wa makondeni walikuwa wanampenda Yesu? Maandiko yamesema wachungaji wa makondeni walikuwa wanampenda mtoto? Hapana. Maandiko yanasema ila walibeba zawadi, wakabeba uvumba, wakabeba manemane. Wanaenda kumuona mtu asiyemjua. Nasema watu wasiokujua watakutendea mema. Watu wasiokujua watakutendea mema. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Watu sahihi wataanza kuja kwako kwa jina la Yesu. Nasema watu sahihi wataanza kuja kwako kwa jina la Yesu. Mwaka 2026 watu sahihi wataanza kuja kwako kwa jina la Yesu. Mwaka huu hautakuwa mwaka wa kawaida kwako. Strange favor everywhere. Nasema strange favor everywhere. Jambo lingine, utakapopita kwenye mlango tarajia kitu gani? Tarajia milango ya kifedha kuanza kufunguka kwako. Mwingine anataka uponyaji, mwingine anataka ndoa, mwingine anataka huduma, mwingine anataka fedha. Strange door of favor. Strange door of favor. Oh. Strange doors of money, of finance. Ndio Kiingereza hiki na chenyewe. Changanya Kiingereza na Kiswahili humo. Strange door of finance. Unisikilize kitu kimoja cha msingi sana. Kuna watu ambao unahitaji milango wazi ya kifedha. Yesu akamwambia Petro wakati anadaiwa kodi. Maandiko yanasema Yesu akamwambia Petro, sikia Petro, nenda baharini kavue. Alafu anasema yule samaki wa kwanza azukae, utakayemkuta baharini anachomoza. Anasema mchomoe huyo. Ukishamchomoa anasema ndani yake utakuta nini? Fedha. Nenda ukalipe kodi yangu, kalipe na kodi ya hawa wote. Sema so strange. Wewe usingeona ajabu. Yaani mtu anakuambia nenda kamchukue samaki, kanunue samaki pale, utakapomnunua samaki, ndani ya huyo samaki utakuta dola zimekaa mle. Unaenda kununua samaki wa shilingi 10,000, unakutana na dola zimekaa mle ndani. Zimekaa mle ndani. Sijui kama unanielewa ninachoongea. Kuna watu ambao, kuna aina ya wanaume watakuja kwenu ni so strange. Ukiwaangalia ni kama hawana hela. Unanielewa ninachoongea? Alafu Mungu anakuambia hebu lichukue hilo samaki. Ndani yake lina hela yako. Sister, nakupa maneno ambayo they are so prophetic. Piga kelele sema amen. Anasema livue hilo lijanaume. Alafu don't worry. Baada ya miezi 6 unakuta lijamaa kama maisha yake yanaanza kubadilika. Alafu kama uhandsome unazidi kunoga. Alafu kama ni kama shape inaanza kutokea hivi. Hujaelewa ninachoongea. Tatizo lako macho yanakodoa sana kwa vijana weupe tu. Si nani aliyekuambia vijana weupe tu ndio wazuri? Alafu si weusi wa kina nani? Kuna watu wanaamini kwamba mtu akiwa na gari ndio huyo basi. Akina dada, nani aliwaambia? Ndio maana mmechelewa kuolewa. Anasubiria anakuja hapa, nina nyumba yangu iko pale, nyumba yangu. Kuna mtu anakuja hana nyumba, hana kiwanja, amepanga, ila anajielewa na akili timamu, ana maono. Kuna mahali anaelekea. Nisikilize, be careful with such kind of a person. Kuna mtu mmoja akasemaje? Akasema utakawe na mume wako mtakuwa mnaniangalia kwenye television, Ukimpenda nini? Unaacha mwanaume mwenye vision, Kwa mwanaume mwenye television. Sawa mama. Jiokote dodo, okota dodo hao unajua. Amen. Unajua ukiwa dada mwokota dodo unaelewa dodo linaonekanaje. Serious. Kuna sauti ile ulikuwa na inani eh? Na mimi nakupa dokezo. Be careful. Be careful. Kuna watu ukiwaona hivi utaona kawaida, ni kama samaki. Ukiwaangalia hivi hawaonekani. But I'm telling you, after 3 years wako all over the nation. Utaona unasema haya anashinda tu kanisani pale, ukimkutana na kaka Mwakambonja yupo kanisani. Njoo baada ya miaka 3 mtafute Mwakambonja yule yule, ni kaka mrefu mrefu hivi, afu mpane. And 3 years to come, miaka 3 ijayo, that brother sijui mke wake atakuwaje, huwezi jua. Mimi nakwambia, unajua watu matajiri wana alama zao ambazo Mungu amewatia kwenye vipaji vya uso, nyuso zao. Hawaonekani kama unavyowaona, wanafanana sana na Mwakambonja. Yes, I'm telling you the truth. Sasa ukimkuta Mwakambonja unaweza sema hili naye Mwakambonja naye ananisumbua. Mimi nakwambia siku moja utakuja kumuomba hela ya kodi wewe. Be careful. Aha, kuna mwingine unatakiwa ukamate useme Mungu kama strange ndio basi na mlango wangu nifungukie kwa Mwakambonja. Ukiona baba yako anaongea vitu kama hivi madhabahuni, I speak as a man of God. Siongei tu kwa sababu najisikia. Ninaongea kwa sababu milango yake iko wazi. Endelea kushangaa. Unajua tajiri huyo. Watu warefu kama yeye huwaga wapendagi magari madogo madogo. Wanapendaga magari makubwa. Uwe makini. Kuna milango ya kifedha itakuwa inafunguka. Nasema kuna milango ya kifedha itakuwa inafunguka. Nasema utakapokuwa unapita kwenye huu mlango, kuna watu ambao Mungu ataenda kuwatumia kubreak aina yoyote ya laana ya kiuchumi ya kifamilia. Kuna chochote chema unachotaka ukione, anza kukivisualize, anza kukiona kwenye akili yako.